Mechi nzuri, tumefanya kwa uwezo wetu, kwa nafasi yetu. Nafikiri tunastahili pongezi zaidi ya tofauti na pole ambayo tunapewa kwa sababu tumecheza fainali na outcome ya kile ambacho kimetokea huko kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla, nafikiri ni results za football ziko hivyo, na kama mlisoma andiko langu niliandika kwamba tumepoteza mchezo ambao hatuna utetezi wowote na tumepoteza mbele ya timu ambayo haikuwa na nafasi yoyote ya kupata ushindi mbele yetu. Bad luck kwetu, lakini good luck kwao kwamba wamefanikiwa kushinda huo mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ni kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuongezeka zaidi ya hapo.
Naamini Simba waliwazidi wapi? Kwa sababu mlikuwa watu wanawapa matumaini makubwa sana Azam kuchukua kombe.
Mara zote huwa inakuwa hivyo. Unajua watu wengi ambao wanapata hizo nafasi, watu wengi ambao wanakuwa favorite, mara nyingi inakuwa ina changamoto kidogo kwenye mechi yenyewe inapokuwa, na nilisema kwamba haitakuwa mechi rahisi kwa sababu na wao wanajaribu kufanya revamp ya timu yao, kama ambavyo unaona kwamba tangu wamejua kwamba wanacheza fainali na sisi walikuwa excited, wamekuja wamebadilisha mpango wa mchezo, na sisi tulikuwa na mabadiliko kadhaa kwenye kikosi kutoka kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla, kwenye dakika chache ambazo zilikuwa zimesalia kabla ya mechi kuanza, ndio ambacho kimetokea. Kwa hiyo wao walikuwa wanastahili kupata ushindi kutokana na namna walivyo, na sisi tulikuwa tunastahili kupata ushindi kwa namna tulivyo. Nyakati ndio ziliamua vinginevyo. Hatuogopi, ila honestly nimeumia sana kufungwa na Simba hii. Yaani kama nimeikosa Simba hii
Umeumia. Hashim, unakiri kwamba kwani Simba hii ipoje Hashim?
ni mbovu, yaani ni mbovu. Wana timu ya kawaida sana, mbovu mbovu mbovu. Alafu tumeshindwa kuwafunga. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza sana kuviona, lakini ndio football ilivyo. Nafikiri watu wengine nao watu wakae pia wajiangalie kwamba unaweza ukawa na timu nzuri, unaweza ukawa favorite wa mchezo, lakini vitu vikaja tofauti na vile ambavyo unatarajia wewe. So that's what happened in football. Nafikiri tuna focus kwenye mechi za ligi ambazo zimebaki, lakini sasa hivi tunatoa macho kwenye mechi inayokuja dhidi ya Namungo kwenye FA.
Hashim, hawa Simba wanaoita Simba mbovu unao tena kwenye ligi, una mchezo wa kumalizana nao, pengine hii inaweza kuwa hasira ya kwenda kumalizana nao vizuri zaidi kwenye ligi.
No, sisi tutaenda tu kucheza. Unajua mechi nyingi kubwa ambazo sisi tumeshinda, recently tumekuwa tukisumbuana nao sana. Hata na ile kombe la Muungano ambalo tulikuwa tunahakikisha kwamba tunaendelea kudumisha muungano ambao tuko nao. Huko kwenye ligi sisi ni habari tofauti sana. Kutana na Azam FC ya ligi kuu ni tofauti na michuano mingine yoyote ambayo tumecheza. Kwa hiyo focus yetu inarudi ligi kuu. Tuna mechi na wao hivi karibuni, lakini kabla ya wao Mtibwa tutacheza nao nyumbani kwao, tutakuwa away sisi. Ndo mchezo wetu wa away wa pili kwenye michezo miwili ambayo tumebakisha away ya msimu huu kwenye mechi 7. Na baada ya Mtibwa manake tutacheza tena kwenye mechi, tutakwanza kucheza na Namungo ya FA, alafu tutacheza na Mtibwa, then tunakwenda kucheza dhidi ya Simba. So tutakuwa na match back to back, lakini ni mechi ambazo nafikiri zitatengeneza utimamu na bomu ambalo lilikuwa limetegwa Zanzibar, no problem, litalipukia huku bara.
Ala, mnakuja kumalizia.
Tutakuja kumalizia finishing, tutapiga huku. Kiatu kilishapigwa dawa Zanzibar, polish tutapigia Dar es Salaam.
Nilimsema sana Ahmed Ally, lakini jana ni kama alikuwa anatamba hivi mara baada ya kuchukua kombe mbele yenu.
Amesema hajakuona.
Muona jana.
Mimi nilikuwepo uwanjani, nafikiri mliniona, nyinyi ni mashuhuda. Kitu ambacho kilitokea obvious kinamfanya mtu yote kuwa chini kwenye matokeo ya mpira wa miguu, kwa sababu obvious iko hivyo mara zote. So whatever happened had already happened. Ahmed akitaka kuniona ataniona huko Dar es Salaam, kwa sababu mimi nilimtafuta sana. Najua na majukumu mengi kwenye timu ambayo sio size yake, anaendelea kupambana nayo. Mimi namtakia heri na hongera pia kwa kombe hilo ambalo amepata, kwa sababu ilikuwa lazima wapate kombe msimu huu.
Wanasema kombe kubwa bara na visiwani.
Kombe kubwa barani Afrika la Muungano baada ya miaka 20. Bwana awe naye. Bwana awe naye.
Mmeanzia michuano nusu finali Hashim, lakini mmeshindwa
Kwanza sisi kwetu sisi Azam haikuwa kuhusu kutoa kombe. Kwetu ilikuwa kuwafunga. Sisi ilikuwa kushinda tu mechi zetu.
Simba.
Yaani kuhusu vikombe, vikombe vipo tu. Issue ni kupiga. Piga uto, piga kolo, piga nani, yani unasikia raha kuzifunga hizi timu. Kwa hiyo bad luck ni kwamba hatujashinda hiyo mechi na imekuwa tofauti na tulivyo expect. So it is what it is. That's football.
Medali na tuzo ya mfungaji bora mmeondoka navyo. Ni kitu pia cha kujivunia kwa upande wenu.
Definitely, kwa sababu haya mashindano yalikuwa na dhumuni lake.
Na nafikiri dhumuni kama dhumuni la kwanza tumelifanikisha, dhumuni la pili tulilifanikisha, na dhumuni la tatu, vitu kama hivyo vikiwa vinajiri, kuna vitu vinaongeza ndani ya timu na vinatengeneza ujamaa, vinatengeneza urafiki, vinafanya wachezaji kuwa wamoja. Baada ya fainali mmeona wachezaji wakisocialize huku na huku na kule. Kwa hiyo tulifanya vitu vyote ambavyo necessary vilikuwa vinatakiwa kufanyika, na tunamshukuru Mungu tulikuwa kwenye, sisi kwetu tumeshinda mechi kwa sababu tulikamilisha lengo la haya mashindano. Maana nafuu yetu sisi tumeleta timu nyingine hawajaja kabisa.
Watu hawajaleta timu?
Hawajaja kabisa.
Wakina nani?
Hawawezi kuja.
Wamekimbia?
Hawajaja.
Wamekimbia?
Hawajaja.
Wanasema wana ratiba ngumu.
Waliwajua.
Ah, bangumu.
Wamesema ratiba yao ngumu ya ligi.
Mamawe.
Kwamba wangeenda kupoteza muda, kwamba wacheze mechi.
Sisi tumepoteza muda siku 5, tunamshukuru Mungu tumerudi.
Kwa hiyo wamekimbia.
Obvious watu ambao wanarukaruka hivyo walikuwa wanajua, kwa sababu sikuwa wanajua tupo kule. Na sisi ndio kiboko.
Hashimu, kwenye ligi ambako mnaelekeza nguvu na FA ni ushindani unaendelea. Young Africans jana wameshinda, maana yake gap la alama limezidi kuwa kubwa baina yenu ambao ninyi mnashikilia alama na nafasi ya pili. Lakini Simba pia ambao pengine wakishinda mechi zao zote za mikono tutakuwa mmepishana alama moja pale. Kwenu kama Azam FC, malengo yenu ambayo mmejiwekea bila shaka ni nafasi ya pili ama ubingwa.
Sisi tuna uhakika wa Champions League kwa sababu bado macho yetu yako kwenye, focus yetu iko kwenye ubingwa.
Mnaonaje hapa?
Kwenye maisha hakuna jambo linakwisha mpaka liishe. It's not over until it's over. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya battle kwenye ubingwa, tuangalie tunaweza kuishia wapi. Lakini kwenye FA tunacheza fainali ya kombe la FA. Atakayekutana na sisi fainali ya FA safari hii atatuonyesha alipoiweka. Tumedhamiria ubaya.
Hapo kwenye kutamani ligi ya mabingwa sasa ndipo Simba na kwa Ahmed Ally amethibitisha mwenyewe kwamba
Anataka kwenda Champions League. Timu gani taifa litaingia aibu bwana?
Anatazama sasa hivi.
Mwambieni apumzike, atengeneze timu kwanza. Miaka mitatu baadaye hawana timu ya kucheza Champions League.
Si watasajili ya Hashim.
Hela ya kusajili hawana, wanaswaumu mwezi wa 3. Wanafunga miezi mitatu, wanaswaumu miezi mitatu.
Somo gani?
Kwa hiyo watengeneze kwanza timu kwanza miaka mitatu ijayo, alafu ndo waangalie probability za huko.
Wanafunga. Tetesi za kocha taarifa za kocha
Hashimu, umetaja fainali ya FA. Ally Kamwe baada ya ratiba kutoka alisema kama kuna watu wanawatamani ni Azam. Anasema mliwapiga wakiwa na stress ya namna hiyo.
Hata sisi tunawatamani sana.
Bonge la fainali.
Sisi tunawataka kweli kweli. Tunataka tuwape Watanzania fainali kweli. Kwa hiyo tunaomba wasijivunje njiani kama wenzao. Wapambane, washinde mechi zao, waje fainali, watatukuta kwa sababu wakutuzuia kwenye njia yetu sisi ni ya moto, ina watu wazuri kweli, lakini wakutuzuia hakuna sisi kwenda fainali ya FA.
walisema
na hiyo pengine itatukumbusha msimu uliopita.
Tunafanya marudio sasa. Tunajiuliza sasa walishindaje?
Tanga tuyakute Manyara.
Ilikuwaje?
Hashim walikuwa wanahesabu kwamba Dabo pengine asile Christmas, Nyerere Day simkute, lakini sasa hivi kuna taarifa za kwao.
Dabo yupo sana, niliwaambia kwamba atakuwepo, na nafikiri baada ya kupoteza mechi jana Dabo kwenye mashindano ya Muungano anafikisha miezi 6 tangu alikopoteza mechi ya mwisho dhidi ya Namungo Chamazi Azam Complex mwezi Novemba, na maana yake ni kwamba ni kocha wa daraja la juu. Timu yetu sio mbaya. Kilichotumiza sisi nafikiri ni draw nyingi ambazo tumepata. Hatujapoteza mechi, lakini pia hatujagain kitu kikubwa kutokana na hizo mechi ambazo tume secure. So bado ni kocha ambaye sisi tunajivunia kuwa naye. Waliosema kwamba wakwetu wakai kwao kuna waka moto.
Kishi Christmas na Nyerere Eh?
Inakuja Idi kubwa eh?
Kuna mvua idi kubwa hali Dar es Salaam.
Idi kubwa hadi Dar es Salaam, Idi kubwa hadi Dar es Salaam.
Kwao kuna fukuta.
Sikukuu ya mwisho kala kombe la Muungano, hayupo.
Mei Mosi
Hayupo. Kwani wanacheza lini na Namungo?
tarehe 30.
Tarehe 30.
Mei Mosi afikishe.
Aendi huko kasema.
Kwa safari inaisha bandarini hapo.
Aendi. Hakito hapa anaenda nyumbani kwake airport safari.
Anavuka maji.
Nasikia ni mambo ya Kabuelo.